Unaowaona ni wananchi wenye hasira kali wakibomoa nyumba ambayo ipo katika mtaa wa Murieti jijini Arusha baada ya mtoto anayefahamika kwa jina la Mariam Hatibu mwenye umri wa miaka 11 aliyekuwa akisoma darasa la 6 kudaiwa kuchinjwa na mwili wake kutenganishwa baadhi ya viungo kisha kuwekwa kwenye karai. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, anasema kwamba mwili huo umekutwa katika moja ya nyumba ya jirani na alipokuwa akiishi mtoto huyo.
Kuna karai limeonekana chini ya uvungu, inasadikana kama ni mkono wa mtoto. Ikabidi sasa mimi niache safari ya kwenda nyumbani nijue ni nini kinaendelea.
Inaelezwa kwamba mtoto Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani majira ya asubuhi na mama yake kwenda kununua vocha, lakini hakurejea tena licha ya kutafutwa bila mafanikio. Ndipo mtoto Ramji alipouona mwili wa Mariam ukiwa uvunguni baada ya kutoka shule, ndipo alipoamua kupiga kelele. Majirani wakafika eneo la tukio na kuukuta mwili huo katika hali hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Glory Ndesario. Mimi ni kiongozi wa SMAUJATA mkoa wa Arusha, lakini naishi pia maeneo haya, naishi pia mtaa huu. Nilikuwa ninatoka kazini majira ya kama saa 7:30 hivi. Wakati napita nikakutana na mtu yuko barabarani, mama wawili, actually ni majirani. Mmoja anapiga ukunga. Sasa ikabidi nimwambie usafiri kwamba wasimame. Walivyosimama ikabidi tutake kujua kuna nini kimetokea. Wakawa wanazungumza kwamba kuna karai limeonekana chini ya uvungu, inasadikana kama ni mkono wa mtoto. Ikabidi sasa mimi niache safari ya kwenda nyumbani nijue ni nini kinaendelea. Nimeingia paka ndani nikaona beseni. Hilo beseni kweli ni beseni kubwa, limeviringishwa, yani kama mwili umewekwa umeviringishwa ndani ya beseni ukajaa, alafu ule mkono ukawa umening'inia chini. Ule mkono nimeona ni wa mtoto. Nilichokifanya ni kupiga simu kwenye jeshi la polisi. Wakati tunaendelea kusubiri jeshi la polisi, wananchi wakaendelea kumiminika, lakini pia nilimtafuta balozi wangu pamoja na mwenyekiti, wote tukaja tukawa kwa pamoja kuungana. Basi tukiwa tunaendelea kusubiri jeshi la polisi likafika, wakaingia wakafanya uchunguzi na hatimaye baba na mama wa yule mtoto akawa tayari ameshafika. Kweli wakashuhudia ni binti yao, na kweli ni binti wa mtaani ambaye namfahamu pia. Ya, tukashuhudia hivyo. Ndio kama jinsi mnavyoona hali inavyoendelea, wananchi wenye hasira kali. Mwanzo kabisa walianza kwa kubomoa. Hapa kuna uzio, na hapa nje ya hii nyumba kulikuwa na kibanda ambacho kinauza mboga mboga hivyo, lakini walianza walibomoa kile kibanda na wakabomoa ule uzio uliokuwepo hapo. Ehe. Kwa hiyo hivyo basi kama mnavyoona wanaendelea wanabomoa mabati, lakini mwili wa mtoto umeshatolewa na wameondoka pia na mtoto wa huyu mama ambaye mimi nilimkuta hapo nje. Hii nyumba anakaa mama na baba, ni watu wazima. Sasa huyu mama ana binti yake ambaye ameolewa. Kwa hiyo akampigia simu binti yake akamwambia naomba njoo nyumbani mara moja. Huyu binti ni mzazi, alifanyia operation. Akamwambia naomba uje mara moja, nataka kutoka. Kwa hiyo alivyokuja yule binti alivyofika pale nyumbani, mamake akatoka. Mama alivyotoka, kwa hiyo mtoto wa yule binti aliingia pale uvungu, alikuwa anatafuta kitu uvunguni, ndo akaona kama kuna mkono wa mtoto. Akatoka nje akamwambia mama yake, mbona kama kuna mkono chini ya uvungu? Kwa hiyo mama sasa ambaye ni binti wa familia hii akaingia na kukuta kweli na kutoka, ndo kuanza kupiga ukunga, na nikakuta wako wawili, ambaye ni mama wa jirani nyumba ya pili, na huyo analia kwa sababu tayari huyu binti wa mwenye hii familia ni mgonjwa. Kwa hiyo akawa analia, ana operation pia. Kwa hiyo tulichokifanya tukamhifadhi sehemu nzuri ili wananchi wenye serikali wasije kudili naye wakijua pia ni mhusika mkuu. Ndipo hapo polisi walivyokuja wakamchukua akiwa salama kabisa. Mtoto ni wa miaka 11, ni jirani kabisa na hapa wanapoishi kwenye nyumba iliyofanyika tukio. Chanzo kwa kweli hakijajulikana, ila kwa tetesi za chini chini inasemekana walikuwa wana ugomvi, lakini bado hatujafahamu. Nafikiri tuliachia jeshi la polisi litakuja na kauli thabiti. Mimi kama kiongozi wa SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, Ninaendelea kusihi jamii kwa ujumla tuachane na vitendo hivi vya kikatili, maana mkono wa sheria ni mrefu, hakika hautabaki salama. Mama mwenye hii familia aliyefanya ukatili ametoweka, hayupo, lakini tunaamini jeshi letu la polisi lilivyo na mkono mrefu hatabaki salama. Kwa hiyo ni si tu jamii kwa jumla tuache kufanya vitendo vya kikatili na wazazi tujitahidi sana kuweka ulinzi juu ya watoto wetu. Tukatae ukatili. Sisi wote tuna jukumu la kuungana kupinga ukatili, lakini pia kama unaona huwezi kutoa hizi taarifa za ukatili, serikali imetoa namba ya simu bure kabisa ambayo unapiga 116 kutoa taarifa zozote unazoziona au viashiria vyovyote vya ukatili au mtu yoyote unayemwona ambaye anahusika kufanya ukatili, unahisi kabisa huyu anafanya ukatili au kuna vitendo vya ukatili vinafanyika nyuma yake. Asanteni.
Kwa majina naitwa Awadhi Idi. Natokea Arusha kwa Morombo. Kinachoendelea hapa ni tukio la mama mmoja aliyesadikiwa kwa, sio amesadikiwa, ni kweli. Amefanya tukio la mauaji la kumuua mtoto wa miaka 9 kwa kumkatakata vibaya. Na kinachoendelea hapa hivi ni tukio la wananchi wenye hasira kali kuangusha hii nyumba hapa chini. Hamna kitu kingine kinachoendelea. Hivyo. Au ni mtoto wa jirani yake? Ni mtoto wa jirani yake, huwezi amini. Hapo inauma. Sababu sijui ni maugomvi yao waelewani au binafsi. Ndio hivyo yani. Yaani tukio linaloendelea hapa ni kama unavyoona ndugu mwandishi, ni kuangusha hii nyumba, hamna kingine kilichokuwa kinananili kinasubiriwa hapa. Na muhusika mwenyewe haonekani, yani hatujui alipo kwa alipo. Mimi sijui, ni serikali tu ndio iendelee kumfuatilia huko alipo. Sasa kama umeshakuta maiti ndani, mtu amechinjwa hapo amekimbia, wewe utasemaje hapo? Utasemaje hapo ndugu mwandishi?
Mimi naitwa Mwalimu Abu, mwalimu wa taaluma kutoka Dominion Primary School. Leo tumesikitika sana kupata taarifa mtoto wetu anaitwa Mariam Juma ameuliwa. Baada ya hapo tumesikitika sana, tumepitia madarasani kuwajulisha watoto wetu, kila mtu amelia sana. Baada ya hapo tulipata taarifa asubuhi ndio mtoto ametumwa. Babake alitupiga simu. Kwa hiyo mtoto amekuja shuleni, tumwambia hajaja. Kuanzia juzi mtoto hajaja shuleni, kuanzia Alhamisi jana. Baada ya zuhuri tulimpigia baba yake. Huyo mtoto yuko wapi? Baba alituambia mtoto anaumwa, atakuja wiki ijayo. Baada ya hapo leo tumesikia taarifa nasema mtoto ametumwa na mama yake, anasema mnoe vocha. Baada ya hapo mtoto amepotea. Na baada ya saa 8 hapo tupata taarifa ndi mtoto wetu ameuliwa. Sasa hapo tumetuma walimu wawili kuja hapa kuangalia ni kama ni ukweli au si ukweli. Walimu wamefika hapa, wamekuta kwenye beseni ameuliwa, amefunikwa kwenye kichwa amejifunika kwenye beseni. Baada ya hapo baadaye na sisi tulikuja kuangalia kinaendelea. Tufika hapa watu wamejaa na polisi imeingia ndani kuangalia kitu kinaendelea. Sasa sisi kama sisi walimu na watoto tumesikitika sana. Mtoto alikuwa mwaminifu, anajitolea, anapambana na kila mwalimu na mtoto watoto anapendwa sana. Sasa hapo tujajua kama ni nani. Hapo ameuliwa. Kuna mama Lazia. Lazia alikuwa anafanya kazi kwetu kipindi cha nyuma. Baada ya kumaliza kazi yeye aliondoka. Sitamjua kama mama Lazia, maiti imekutwa kwa mama Lazia. Baada ya kuuliwa sisi tujajua, mimi sijamuona kama mimi. Kuna walimu wamemuona, wamemkuta kwenye beseni na amechinjwa chinjwa, singo imekatwa, na baadaye sisi kufika hapa tulikuta polisi ameshaingia shakwenda ndani kuangalia kinaendelea, na baadaye waliongeza polisi nyingine kuangalia kinaendelea. Baadaye mwili wake imechukuliwa kupelekwa hospitali. Sasa wananchi naona hapo wanabomoa nyumba ya nini ya mama Lazia. Baada ya wale polisi kuchukua nini mwili wake, watu wananchi wanaendelea kubomoa na kila kitu, asi wataki kila kitu, wataki mama Lazia arudi hapa, huwa hamtaki tena. Nataka wataka kila kitu cha mama Lazia kiishe leo. Sijui kama walikuwa wanapokea mara kwa mara kwake, ni mara taarifa leo ni wakwetu amepotea kwake.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Godfrey Thomas Ng'omba.